Mambo ambayo tumezungumza na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mengi, sio mambo ya katiba, mikutano ya hadhara na sheria mbalimbali. Yako mambo mengi yanayohusu haki za binadamu, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika nchi yetu, uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka 2019, uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka 2020, ulazima uwepo na tume ya maridhiano na upatanishi katika taifa kutibu yale wale ambao walipata madhira mbalimbali. Kwa yako mambo mengi tumezungumza na serikali, na haya ambayo yamezungumzwa leo ni sehemu tu ya yale mengi ambayo tunazungumza na tutaendelea kuyazungumza. Cha msingi cha kusema ni kwamba sisi kama chama tunapokuwa na misimamo, tunakuwa na misimamo kwa sababu tunaongozwa na principles fulani zinazotuguide. Hatupingi wala hatubishi jambo tu kwa sababu tuna nia ya kupinga. Tunapopinga ama tunapobisha jambo ni kwa sababu tunaona pengine kuna haki fulani ambayo inakiukwa. Na wajibu wetu sio kuitetea haki ya Chadema pekee, wajibu wetu ni kutetea haki ya chama chetu, haki ya vyama vingine, haki ya Watanzania wote, makundi yote ya kijamii katika taifa letu na hatimaye taifa letu.
Katiba imekuwa ni ajenda muhimu kwa ajenda muhimu ambayo imekuwa ikipiganiwa na Chadema kwa muda mrefu. Rais kutangaza rasmi kwamba mchakato huenda ukaanza tena, hili mmelipokeaje na mko tayari kushiriki kwa namna gani?
Sidhani kama rais amesema mchakato huenda ukaanza tena. Mchakato utaanza tena. Kwa sababu lazima utambue alichokizungumza Mheshimiwa Rais ni matokeo ya vikao kadha wa kadha ambavyo vimevifanya. Si kwamba rais ameibuka akaja kuzungumza bila kuwa ana reference. Haya ni mambo ambayo tumezungumza kwenye vikao vyetu na tumekubaliana hivyo kwamba mchakato wa kuliunganisha taifa sasa lazima uanze. Hii ni sehemu ya maridhiano ya mazungumzo yangu na yeye, ya chama changu na chama chake, vyama vyetu, tukijua interest sio tu za vyama vyetu, lakini tukijua kuna interest za Watanzania wote at large. Sasa tumekuwa na ubishano wa muda mrefu. Kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa ni kuwarejesha CCM kukubali kwamba suala la katiba sio suala la kusubiri, ni suala la sasa. Hii ilikuwa ni hatua muhimu sana kwetu kuweza kuwarudisha CCM kwenye hiyo reli ya kukubali kwamba suala la katiba ni suala la sasa na lazima lijadiliwe. Sasa hatua ya pili, tunakuamuaje mchakato huo? Tumekuwa na mazungumzo ya miezi 7, haikuwa kazi nyepesi sana, lakini hatimaye rais amekuja na mwelekeo ambao tuliushauri sisi kwamba tuwe na reference group ambayo ule mchakato wa katiba hautahodhiwa na chama kimoja cha siasa. Mchakato wa katiba uwe wetu wote, vyama vyote vya siasa, taasisi zilizokuwa za kiserikali, ninyi waandishi wa habari, non-government organization, faith-based organization, taasisi za dini, tuna Wakristo, tuna Waislamu wa madhehebu mbalimbali, Wakristo wa madhehebu mbalimbali. Huu mchakato uwe inclusive. Hili lilikuwa ni kikwazo kikubwa sana katika kuipata katiba mpya. Huko nyuma mchakato wa katiba ulikuwa unahodhiwa na Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kupitia mazungumzo yetu sasa tunazungumza lugha ambayo inaonekana kukubaliana kwamba huu mchakato usiwe unamilikiwa au unahodhiwa na chama chochote cha siasa ama kikundi chochote katika jamii, ila uonekane ni mchakato ambao unalileta taifa pamoja. Na nampongeza rais kwamba ameliona hilo na amelizungumza mbele ya umma na mbele ya dunia.
Na baada ya mazungumzo haya, Mheshimiwa Mbowe, tutegemee kurejea nchini kwa baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema ambao wako nje ya nchi, walikimbia kutokana na masuala mbalimbali ya uchaguzi ambao ulipita?
Kurejea kwa viongozi wetu ni jambo ni la muda tu, ni jambo la muda na linasababishwa na shughuli na sababu mbalimbali. Namna tunavyoendelea kuboresha mazingira yetu katika taifa, utengamano katika taifa, ndivyo hivyo hivyo linavyotia moyo kwa wenzetu ambao pengine kwa sababu mbalimbali waliondoka nchini wanapata moyo wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni rai kwa viongozi wenzangu, japo najua kwamba wako nje ya nchi sio kwa ajili ya woga, ni kwa ajili ya majukumu mengine makubwa ambayo vile vile sisi kama chama tumewaagiza wayatekeleze katika mambo mbalimbali wakiwa katika mataifa mengine. Kwa hiyo tuna hakika tu muda rafiki ukifika watarejea nyumbani.